Come and experience the power of God for your financial, spiritual, and health breakthrough. We are located at Zinje Ward, Kwapinda area, and we have got transport which is free every Sunday from 8 a.m. And you can catch our transport from Machinga Complex area to Zuzu. It is free. Go and return. For more information, please call us +255 758 531973.
Wastahili wewe. Hebu inua mikono yako juu, mwabudu Bwana. Haleluya. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, upokea utukufu. Haleluya. Baba, tunakushukuru tena asubuhi ya leo. Mkono wako umekuwa pamoja nasi katika wiki yote, umetupa kibali tena kuingia nyumbani mwako. Tunakutukuza, tunakushukuru. Sasa hii tunakabidhi ibada hii mikononi mwako, tukiomba nguvu na uwepo wa Roho Mtakatifu katamalaki na kutawala katika jina la Yesu. Anza nasi Bwana, ukatuhudumie, ukaponye wagonjwa, ukatusaidie kujua kweli yako katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Naomba pamoja tufungue Zaburi ya 91. Tutasoma kwa kupokezana. Zaburi ya 91. Zaburi ya 91. Tutasoma kwa kupokezana. Aketie mahali pa juu pake aliye juu, aketie mahali pa siri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wa Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atatuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atatufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 wataanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa Bwana ndiye kimbilio langu, amemfanya aliye juu kuwa makao yake. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwako atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa amenijua jina langu, ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamwokoa na kumtunza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa kuwa wewe ni mwema. Nimejificha katika mbawa zako, sina mashaka, sina hofu katika jina la Yesu. Ninajua wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Ninajua mawazo unaniwazia ni mema siku zote, ni mawazo mazuri, uniwazii mabaya. Ninakushukuru kwa sababu umeniumba kwa mfano wako, na ninajua una makusudi mema juu ya maisha yangu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, nimekuja siku ya leo kwa ajili ya kukuabudu, kwa ajili ya kukusikia, kwa ajili ya kukusifu.
Ninaomba katika jina la Yesu, mkono wako wenye nguvu ukawe nami katika madhabahu hii. Uwepo wako Bwana ukatawale maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ninapokuwa nikikuabudu, napokuwa nikikusifu, napokuwa nikikushukuru, napokuwa nikisikiza neno lako, e Bwana, pigana nao wanaopigana nami, pambana nao wanaopambana nami, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, naomba chochote kilichoinuka katika maisha yangu kinyume na elimu ya Mungu, nyamaza leo, nyamaza leo kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba ninapokuabudu wewe, taarifa zozote mbaya ninazifuta katika ulimwengu wa roho, ninazifuta katika ulimwengu wa roho. Ninaomba nikuabudu kwa amani, nikuabudu kwa ushindi, nikuabudu kwa furaha katika jina la Yesu. Baba, ninaomba sawa na neno lako, ninapotoka kwenye ibada, 10,000 wakipata shida upande wa kushoto, 10,000 wakipata shida upande wa kulia, e Bwana, ulinzi wako ukawe nami, ulinzi wako ukawe juu ya maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninakuahidi nitakupenda, nitakuheshimu, nitakutukuza na nitaishi kwa njia zako katika jina la Yesu. Naomba asubuhi ya leo unisaidie nikusifu wewe, nikuabudu wewe na nikutukuze wewe katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Mungu akubariki sana. Karibu praise team. Kwa